Tupeni raha wachawi, tupeni raha.
God have mercy upon us.
We tupeni raha wachawi, tupeni raha. We tupeni raha. Atupeni raha. We jamani raha. Mchawi Kitobo, uko wapi? Mkulu niko hapa. Mchawi Kitobo, ni kwa nini hujatekeleza maagizo ya kutoa kafara? Mkuu, nilikuwa naomba nipewe muda. Mkuu, mi sina cha kutoa kafara mkuu. Hadi sasa hivi niko njia panda kwa sababu sina mtoto, sijajaliwa mtoto hadi leo, nitatoa nini? Muda wote nawaza cha kufanya sina, na chama nakipenda jamani. Sina uwezo wa kukamilisha hii kafara mkuu. Naomba uangalie namna ya kunipa kazi nyingine, hata kama mtasema nilete roho za watu 200, niko tayari, lakini sina mtoto, nitatoa kafara nini jamani?
Mkuu, sisi hatukubaliani na hilo kwa sababu tumetoa kafara watoto wetu hadi leo, wengine tumebaki hatuna kutusaidia kwa sababu tu ya uchawi. Yeye anaposema hana mtoto basi tumle nyama yeye. Watoto wetu sio wanatuuma roho, au mnasemaje wachawi wenzangu?
Ndio, haipingwi.
Tunaunga mkono hoja kona.
Mwanamke ana mdomo huyo, muone. Mdomo refu utasema barabara ya Morogoro Road.
Wachawi ye.
God have mercy upon us.
Wi. Awa. Mkuu, mi naona bora tufuate katiba jamani, kwa sababu sheria iko wazi, ibara ya 36 mkwaju namba 32(1) kwamba mtu ambaye hatakuwa na mtoto iangaliwe namna ya kutafuta ndugu ambaye ana uhusiano naye wa kidamu amtoe kafara. Hili nalo limekaaje?
Naam, naam, Bimkora, umekumbusha jambo zuri kweli kweli. Sasa bwana mchawi Kitobo, ni lazima uhakikishe unatoa kafara moja ya ndugu zako wa damu, yaani namaanisha yule mtu aliyetoka kwenye uzao wa damu yako, yaani watoto wa dada zako, hawa ni halali yako kabisa, kwa sababu mjomba ni mama, narudia tena, kasolo maziwa. Kwa hivyo huna namna ya kukwepa. Tunakupa siku 7 utupatie mtu wa hivyo tukamilishe kafara yako. Tupeni raha wachawi, tupeni raha. Yaani mke wangu, bora ulifadhili buzi utalichuna upate michuzi kuliko kumfadhili binadamu. Yaani mzee ndivyo kunisaliti mimi kwenye kikao cha wachawi kisa yeye ni mwenyekiti. Amesahau kama yeye mwenyewe hajawahi kutoa kafara, ananing'ang'ania mimi na wakati mimi ni katibu wake.
Hapo sasa ndio jifunze mume wangu, nilikwambia ndevu sio rafiki. Wewe angalia mtu mmehangaikia kichama, mlikuwa wawili tu, mmeanzisha uchawi mko wawili, leo timu imekuwa kuna watu wengi, anaanza kukusaliti kisa yeye mwenyekiti. Nakwambia kila siku tujitoe kwenye kikundi chao, tuanzishe kikundi chetu cha kichawi, mbona nasi tutapata wafuasi, tutakuwa brandi kubwa.
Mke wangu, hapa tatizo sio brandi. Tatizo udhalilishwaji ninaofanyiwa mimi. Yaani mimi sina mtoto na yeye anajua kama mwenyekiti wangu, kwa sababu na yeye watoto wake hajatoa kafara hata mmoja. Sasa ananing'ang'ania nitoe kafara, maana yake mimi sikuweza kutoa kafara, lazima mimi niwe nyama. Sasa mimi hapo ndio nashangaa anapata wapi ujasiri wa kuhamasisha mimi nitoe kafara, kwa sababu anajua sina mtoto, lengo liwe nyama. Hili mimi nakwambia yule mzee nitajua cha kumfanya, yaani siwezi kumwacha hivi hivi, mshenzi mkubwa.
Mume wangu Kitobo, kama nimepata wazo, mimi naona kwa sababu hii kwenye mambo yetu ya uchawi ni sheria. Usitake kuona kama anakuonea kwa sababu yeye mwenyekiti, na neno la mwenyekiti linasema liheshimiwe. Yeye hawezi kulazimishwa atoe kafara kwa sababu yuko juu ya sheria. Sasa wewe umeambiwa unaweza ukatoa watoto wa dada zako. Wewe si yule mjomba wako Mkude yule. Unasema kana kusumbua na kuomba hela na mipango, amevurugwa, akili zake mbovu. Si ndio huyo mlete hapa mjini, unamzugazuga, unamtoa kafara, mambo yetu yanaendelea. Baada ya hapo uko mbele na wewe ukiwa mwenyekiti, unamgeuzia kibao na yeye atoe kafara watoto wake waliwe nyama.
Ndio maana nakupenda mke wangu Binyagatwa. Yaani unanipa ushauri na shaulika mtoto wa kiume, sijawa garasa. Hilo unasema wazo kwa sababu uchaguzi si unakaribia hapo. Uchaguzi huko mbali, mwezi wa Novemba tu hapo.
God have mercy upon us.
Sasa kinachotokea tutaanza kampeni kwanza ya kumng'oa kwenye madaraka ya wenyekiti. Hawezi kutaka kunisaliti mimi rafiki yake mkubwa. Yule anashikwa masikio na binti Kalembwane, si mwanamke wake. Yaani wakikaa wakiwa kwenye mapenzi yao wanataka waandhalilishe mimi niliwe nyama nife, ili ikiwezekana binti Kalembwane awe katibu. Ili nakwambia alitaisha hivi hivi, tutajua nani kikongwe, tutajua nani ngulumbembe, tutaelewa.
Mzee Ndevu, mwenyekiti wangu, nimeamini kweli unanisikiliza na nimeamini unanipenda. Yaani ulivyokuwa unanitongoza nilikupa mitihani michache, unavyoanza kufanikiwa kama hivi, nimeamini kweli unanipenda kwa dhati ya moyo wako. Yaani nilishajuaga kupendwa kumeisha na uzee huu, kumbe jamani bado wamo. Aya, tuachane na hilo. Ila pamoja na yote leo umenifurahisha kilingeni kumwadabisha yule mshenzi. Mimi nakwambiaje, lazima Ndevu tuhakikishe tunamla nyama mzee Kitobo. Mzee Kitobo tukimng'ang'ania atoe kafara cha kutoa hana, sheria inasema aliwe nyama kwa mujibu wa ibara 36 sheria karatasi namba 34. Kwa hiyo akishaliwa nyama, mimi nachukua nafasi ya ukatibu na kwa katibu mpenzi wangu na kwa mwenyekiti.
God have mercy upon us.
Hadi nasema mpenzi wangu nilikuwa sijakukubalia, lakini kwenye dalili za kukubalia zishafikia 90% kwa walioyafanya.
Ah, binti Kalembwane, wewe wajua mimi naweza kufanya lolote kwa sababu yako. Yaani wewe ninavyokupenda mavi yenyewe yananiuma. Sasa kwanza hapo kwenye kukubali shikilia. Umenikubali kwa sababu ukithibitisha hapo umenikubali, yani utakuwa na mimi kimapenzi. Ah, yule mjinga anakuambia namtoa kwenye ukatibu wenyewe hata kesho, namwandikia barua atoke, urafiki unakufa. Yaani mimi niache kupata tamu yangu kisa yeye.
Dada, habari yako?
Mbaya.
Ubaya wake nini?
Nimekwambia mbaya tu, sasa nikwambia utanisaidia. Wewe vipi kaka, mbona hivyo watakushubukia watu? Habari yangu mbaya nishakwambia inatosha.
Basi samahani dada, mimi namuulizia mjombangu anaitwa Mzee Kitobo.
Una shilingi ngapi nikuelekeze?
Sasa jamani, kumwelekeza mtu nako na hela, mbona mjini mambo magumu sana, kila kitu hela. Hamna shida, nitakupa 2000, nielekeze, sitaki kupoteza muda wangu.
Mume wangu Kitobo, mbona huyo mkude mwenyewe hafiki jamani, na simu haipatikani? Isije kawa ameshatekwa.
Yaani hili ndo tatizo la huyo mjomba wangu Mkude, bado mshamba mshamba sana. Ila mke wangu kuwa makini, yaani akifika hapa inatakiwa mpikie misosi mizuri kweli kweli, ale anenepe. Hili siku nompeleka akaliwe nyama na wachawi, wachawi waseme nimepeleka nyama nyama kweli. Kama unavyojua wachawi hawapendi mtu mwembamba. Kwa hiyo mlishe kweli kweli, tukimpeleka kwenye kafara, mimi nibaki salama.
Kwa mzee Kitobo umeshafika. Ndio hapa hapa nyumba hii. Nimekuja kuchota maji. Mimi maji ndo ninachota hapa kwa mzee Kitobo. Gonga, ingia ndani.
Kwa hiyo kumbe nimefika kwa mjomba, ila umeamua kunitapeli unichukulie 2000 yangu. Dada, nisikilize nikwambie kitu. Uwe makini, watu tunatembea na mafuta. Shauri yako tamaa mbaya hiyo.
God have mercy upon us.
Nitakupakia mafuta nikuweke na nyimbo ya mtoto kautaka utake kwelikweli. Mshenzi mkubwa, nipe langu nakwambia, kumbe nimeshafika, unaleta utapeli wako. Alafu mwanamke mzuri mweupe unakuwa tapeli hata uvute.
Usitake ncheke.
Eti ustake ncheke, jina la mtu hilo unamjua, ulisoma magazeti ya sani. Stake ncheke, mtu mrefu kuliko wote huyo. Watu wanaogaya akipita anawachungulia. Mshenzi ule, ningekuwa stake ncheke wewe, ningepita kwenye vichochoro nyumba za Uswahilini, unachungulia mambo mazuri.
We baba, tusitishane. Mimi sitaki kumjua Ustaki Ncheke, Pimbi wala Sokomoko. Ushanipa 2000 yangu, nimekuelekeza kwa mjomba wako hapo nyuma yangu. Kwa heri.
Mjomba, kumbe kweli mjomba uko hapa mjomba, nimekumisi mjomba wangu Kitobo. Sogea karibu nikukumbatie nikuchumu mwao mjomba.
Eti mjomba, mjombako nani mshenzi we? Na kutoa kafara unaenda kuliwa nyama. Na hivyo na kamwili mwili nitakupa misosi nenepe zaidi ya hapa. Jomba, sina cha ujomba mimi shenzi. Mjomba, karibu sana mjomba wangu kipenzi Mkude wa Kudele, umefika. Achana kubishana bwana na hao watoto wa mjini mjomba, watakulia ile yako ya mbaazi na ufuta yote. Watoto hao usione weupe. Wapo kikaze zaidi mjomba, upendwi hapo. Sijui kama unatongoza uliko unataka kufanya mambo ya ajabu. Karibu ndani mjomba wangu. Tuendelee na michakato muhimu. Nimefurahi mjomba umefika wewe. Yaani mjomba wangu umefanya la maana kweli kufika. Mboga hiyo.
God have mercy upon us.